Tuko na shamba hapa ya Cheluget, imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Agegoshine.
Ai. Aha. Mtazamaji, nianze na kusema hivi ya kwamba never underestimate the power of a sorcerer. Ni nani anakumbuka ukisoma Biblia kuna kasehemu wakati ambapo uongozi wake Sauli ulikuwa unaisha, wakati ambapo Mungu tayari alikuwa ashaacha Sauli. Ni nani ashasoma pahali ambapo Sauli alienda kwa sorcerer? Akamwambia ya kwamba aamuru roho yake Samueli, nabii Samueli aje akazungumze naye. Naye huyo sorcerer akafanya vivyo hivyo, akaamuru roho yake Samueli, naye nabii tayari alikuwa ashakufa, akazikwa. So akaamuru roho yake Samueli aje ili Sauli akazungumze naye, na Sauli akazungumza na roho yake Samueli. Sasa hapa tuna nabii wetu ambaye anasema kwamba alizungumza na mtu ambaye alikufa mwaka 2017. Mtazamaji, hilo ndio jambo ambalo ningependa tulizungumzie, lakini kabla ya hapo, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, tafadhali usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kuupata. Mtazamaji, tukirudi kwenye mjadala, Rais William Samoei Ruto ambaye ni evangelist, ni nabii wetu ambaye ana majina mengi, alisema kwamba yeye akiacha kazi ya rais akistaafu hatakaa kwa nyumba, maana ana wito ya kuwa mwinjilisti. Yeye ni mwinjilisti, hata kuzaliwa kuwa rais, alijikuta tu kuwa rais, lakini cha muhimu na cha msingi ni yeye alikuwa mwinjilisti. Hiyo ndo kazi ambayo anaweza akafanya vizuri sana. So anatuambia ya kwamba alizungumza na mtu ambaye alikufa mwaka 2017. Ushasikia ya kwamba alizungumza na Cheluget, na Cheluget mwenyewe alikufa mwaka 2017. Hapa kuna kijana wake Cheluget, hapa kuna kijana wake Cheluget ambaye anazungumza. Anasema kwamba baba yake alikufa mwaka 2017. Rais William Ruto anazungumza kuhusu kuzungumza na baba yake.
Narok South, Sogo na Ololunga. Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita. Na babangu amekufa. Tena mambo ingine yenye ameingilia ni ameongea na wa family, wameongea na family watu wachache, nusu ya familia, na kuna familia wengine wachapata hiyo ripoti. Na tujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia. So kitu ninasema ninaenda kotini kujua ukweli mahali iko. So mahali rais atalipa pesa ni nani atalipia na nani kwa familia. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process and we are waiting to see who should be the administrator of this land. Na ni nani rais anamuongelesha na hakuna administrator. Hatujamaliza mambo ya succession kwa hii shamba yetu ya Sogo, na tunataka rais aelewe ya kwamba kuna watu wengi na tumeenda kotini kwa mambo ya succession, tuone ni nani atasimamia, atakuwa signatory na atasimamia mpaka tukua hii shamba tukiwa watu wote pamoja. Ninaona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais, hatujui. Na watu tu waendelee kuishi kwa shamba mpaka tumalizane na hii story. Rais atakapolipa ama serikali atakapolipa familia yetu, tutakuwa tumemalizana na mambo ya succession, ndio tuendelee mbele. In the next 7 days kuanzia Jumatatu ninaenda kotini kusimamisha malipo ya hii shamba mpaka tumalizane mambo ya family kwanza.
Alafu pia kuna baadhi ya wananchi ambao wako na different reactions. Watu wamereact tofauti tofauti.
Kutokana na hilo jambo. Kwa sababu mtazamaji, inashutua. Hata mimi mwenyewe imenishtua ya kwamba yani kumbe Rais William Ruto ana kipawa. Yani Ruto ana ability anaweza kazungumza na mtu ambaye anaweza kuzungumza na wafu.
Sasa kama mnavyoona, sina mambo mengi ya kusema, lakini kwa huyu mjamaa huyu, I am not a madman. I am not a madman sahi ako pale tour za development pale Narok. Wamefuatana naye, wamefuatana na nani? Wandindi, deputy president wake. So I am not a madman. Kuna hii shamba ya huyu mtu anaitwa Isaac Cheluget. Isaac Cheluget alikuwa district commissioner, na katika hiyo harakati ya district commissioner alikuja akapata shamba 600 acres piece of land. Aliipata lini? Mnamo wa 1974. Lakini kumekuwa na mzozano na kesi ya hii shamba, hii 600 hectares. Juu kuna watu walikuja mnamo wa 2009 wakafukuza watu 600, wakafukuza yeye na familia yake Cheluget. Sasa kumekuwa tu na mzozano kotini juu ya hii shamba. Haya. Na huyu Cheluget alikuja akakufa mnamo wa 2017, June 26, 2017 alikufa. Hiyo ndo siku alikufa. Former PC Isaac died in Kisumu hii mwaka 2017. Sasa katika hiyo harakati, huyu akiwa pale pande za Narok, sasa alijaribu kuongelesha pale watu wa Narok kuambia that, yani niwafungulie niwasomee hapa. Aliwaambia, aliwaadress akawaambia, mimi najua tuko na matatizo mawili, hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenieleza tuko na shamba hapa ya Cheluget imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget, tumeita Cheluget. Mind you, nikisema huyu mtu huyu I am not a madman anaongea na wafu, mutanipinga kweli? Nikisema anaongea na wafu, anafufua wafu, mutanipinga kweli? Kwa sababu mbona hakuje aseme hapa that niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, mumemuita wapi? Kutoka kaburini. Mumemuita kutoka kaburini, akasimama na akakuja. Tumeketi chini na yeye, mukaketi chini na yeye mufu, mukamuita akaitika, na mukaketi chini na yeye na mukaongea na tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tutanunua wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Mumejionea? Ebu underline, underline, tumemuita, tumeketi na tumekubaliana. Mumeelewa hapo? Nikisema I am not a madman, yani uongo zimezidi mpaka mpaka. Uongo anadanganya mpaka anasahau pia yeye anajidanganya. Kwa sababu mbona uende uambie watu wa Narok I am not a madman that uliongea na Cheluget? Cheluget uliongea naye lini? Uliongea naye lini? Juu Cheluget mwenyewe alikufa. Cheluget alikufa mnamo wa 2017. Sasa tuambie uliongea naye lini? Ilikuwa before akufe ama before hiyo shamba iinvadiwe 209, ama uliongea na yeye lini? Kwa sababu nikisema I am not a madman, kweli he's not a madman. Kweli he is a madman, I am sorry. Anaongea na wafu, anaketi chini na wafu, wanakubaliana na wafu. Hii Kenya, I don't know. I don't know. This is not only a madman. Huyu hata sijui tutamuita ni medium, tutamuita nini? Mfufuaji. Ui, I am tired.
Sasa mtazamaji, nina maswali mawili matatu kabla sijakupa nafasi nawe pia kwenye sehemu ya maoni. Swali la kwanza ambalo ninalo ni ya kwamba ni tamaa gani ambayo rais wetu ako nayo na shamba? What is it with land grabbing? Because this is just one of the ways of grabbing land. Hii ni njia moja tu ya kunyakua ardhi. Uliona kile ambacho kilifanyika kule upande wa Baringo wakati ambapo watu 6 waliuawa. 6 people were shot dead on the same day simply because of land grabbing. Na inasemekana kwamba hao watu ambao huyo mtu ambaye alikuwa anataka kuchukua shamba ni huyu mtu mmoja tu. Aya, sasa hivi bado sasa huko ni Narok. Kule ilikuwa Baringo, sasa hii ni Narok. Yaani anataka achukue Narok, anataka ashikanishe Narok na Baringo. Niliwaambia hapa juzi jinsi ambavyo Jomo Kenyatta alikuwa anachukua land, anatoka hapa na gari, anaendesha gari, akifika Nakuru anasimamisha gari hapa, alafu anasema kwamba kuanzia pale ambapo tulianza kuendesha gari mpaka hapa penye tumefika pale pa kwanza, hii yote ni mali yangu. That is how Jomo Kenyatta used to acquire land. That is why unapata kwamba akona land everywhere. The Kenyatta's family has got land everywhere. So William Ruto ni kama William Ruto pia anataka kuanza hiyo kitu because truth be told, na nataka niombe ukweli leo. What is happening in this government whereby unakuja unapata kwamba Ruto anafanya mambo ambayo hata watu walikuwa wanatarajia afanye is Ruto anataka naye pia siku moja alinganishwe, asisemekane kwamba is one of the richest people in Kenya. Richest in the way, rich in which way? Ako na ari, ako na mali, yani ana kila kitu. That is how he's being recognized as one of the richest man. Ndio maana unakuja napata Ruto anafanya mambo yenye hata wewe mwenyewe ukiangalia unajiuliza, we, huyu ni rais wetu anafanya. Kama saizi Ruto anatuambia kwamba ameongea na wafu. Yaani unaongea na mfu, rais. Siri ni gani? Hata nasi tuongee na wale watu wetu ambao walikufa, pengine walikuwa, unajua kuna wale watu ambao huwa wanakufa. Kwa mfano wewe ni mzazi na una mtoto mmoja ama useme una watoto wawili watatu, na kwa hao watoto wote watatu hamna mtu yote ambaye unakuja karibu naye, na una mali kule nje, una mambo, una vitu kule nje. So inafika pale ambapo wewe mwenyewe umekufa, you've never told anybody your secrets. So ningeomba Ruto aje akatuambie siri ya kuzungumza na wafu, ili hata na sisi siku moja tuamue tu tuende tukazungumza na wale watu ambao walikufa wakaacha mali zao nje, bila sisi kujua mali ziko wapi, ili tuanze kuzifuata polepole. Kama wafu wanaweza wakazungumza. Yaani Ruto ameketi, ameita mkutano. Najaribu kuangalia hiyo kitu this way. William Ruto, Rais William Samoei Ruto ameita mkutano. Na hii mkutano ambaye ameita ni mkutano ya wafu, ya mfu. Mtu ambaye alikufa mwaka 2017, Ruto amemuita miaka 8 baadaye. Akamwambia, boss, keti hapa. Nataka tuzungumze kuhusu ili jambo la shamba. Hii shamba inasumbua watu sana. Nataka uniambie tufanye aje. You know, I'm trying to imagine, like you're having a meeting with someone mwenye tayari amekufa. Does it really add up? Does it make sense? So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia nisikie maoni yako ni gani kutokana na hili jambo la William Ruto kutuambia ya kwamba yeye ana nguvu. He is gifted to talk to the dead. Like William Ruto can really talk to the dead and they negotiate. They come into an they negotiate until they come into an agreement of what needs to be done. Like this, we really have a super powerful president. Rais wetu ni mtu ambaye amebarikiwa sana, is so much gifted. He has a lot of gifts. Gift of talking to the dead, gift of the wife changing salty water into alisema borehole water into drinking water kwa kutumia tu chumvi. You see, that family is blessed. That's what I can say. That family is blessed. They can change nothing to something. Ushaona? So mtazamaji, nisikie maoni yako iseme maoni, na ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.